Niache kwanza. Huo ni watu watutazama njia nzima, unanizalilisha. Mambo gani wananiletea mimi?
Kukuzalilisha? Hapo unaona nimekuzalilisha hapo? Mbona bado sijakuzalilisha? Yaani nitaendelea kukuzalilisha kama tu utashindwa kujua nafasi yako niko wapi. Utashindwa kujitambua na kujua wewe ni nani. Nitaendelea kukuzalilisha. Hebu tuondoke mpuuzi.
Hebu niache bwana. Nitakupiga sasa hivi hapa. Unanijua vizuri mimi. Nitakupiga mbele za watu hapa. Nitakuchakaza.
Unataka umpige nani? Unipige mimi? Wewe unataka kunipiga mimi? Yaani wewe unipige mimi? Labda kama utakuwa umenisahau. Yaani mimi ni chizi, watu wote wananijua. Umeona wale kuzunguka na kuangalia hawa? Hawa ni wachache. Nitakuacha maiti hapa. Yaani eti nitakupiga, unipige mimi? Wewe umesahau kamera 45 mzazi wako umeanza kwangu. Wewe, sisi tunaishi maisha ya kweli.
Mwanangu vipi leo, mbona toka asubuhi nakuona uko mnyonge mnyonge? Hauna raha, unajisikia nini leo?
Hapana mama, nipo sawa tu.
Mwanangu sio kweli. Yaani sio kawaida yako kabisa. Nishazoea yani ukifika hapa. Yaani hapa kaliki na kwa mara umeingilia hapa, umetokea hapa, mara umeshika kikombe, umeshika kisahani. Leo kimya. Unagaragara tu chini vipi?
Nipo sawa.
Na hizo taarifa unazosikia mwanangu kweli au?
Habari gani tena hizo mama?
Nasikia mwanangu hiyo mimba ina baba hawa wawili. Hayo maneno ni ya kweli kweli mwanangu au?
Hapana mama, ujauzito wangu hauna baba wawili, una baba mmoja tu.
Sasa haya maneno yanayozagaa mitaani.
Ngoja mama nikwambie tu ule ukweli. Mimba yangu ina baba wawili. Mmoja mlezi, mmoja ndo muhusika mwenyewe mwenye hii mimba.
Mwanangu, si hatari hiyo unaitengeneza? Huyo baba wa kweli ni nani na huyo mlezi ni nani?
Muhusika mwenyewe anaitwa Gamba, ila baba mlezi ni Makoko mama.
Usije ukatafuta balaa mwanangu, watu wakaja kupigana uwanjani kwangu. Sitaki. Kikitokea timbwili timbwili huko kwako. Hapa kwangu nataka amani tu. Sawa?
Hapana mama, hakuna chochote kitakachotokea na kuahidi kwa hili mamangu. Mimi ndo Sterling, nitaumaliza mchezo wetu, tulia kama moja.
Nibla, hivi unajua kwamba wewe ni muongo muongo sana? Yaani toka nimekuomba pesa ya sare, umekaa tu kimya hadi leo. Sijui una maana gani? Alafu mwenzio mimi simpendi mwanaume mbaili unajua.
Mazonge, hayo mbona mambo madogo sana kwangu. Mimi nakuahidi utavaa vijora na mabaya hadi uchoke. Cha msingi hapa ni wewe kunikubalia tu. Mimi nakupenda sana, nishakueleza kitambo. Nikubalie mama.
Kwa unataka kuniambia nikikubalia tu kila siku utakuwa unanikatia sare?
Hilo swala la kuuliza. Niko tayari kufanya kila kitu kwa ajili yako. Sawa. Cha msingi hapa ni wewe tu kunikubalia, alafu yajayo yanafurahisha.
Kweli jamani?
Niko serious, niamini.
Kweli?
Haki ya Mungu nakwambia.
Basi mimi nitakuwa nitafanya hivyo.
Utanipa kila kitu.
Vipi Cheupe, kumbe ni muoga namna hii? Alafu kwani uko umesimama na demu wangu? Yaani ulikuwa unaongea naye nini yani hapa?
Demu wako ni yupi wewe mlamba ukwaju? Kwa hiyo ina maana unataka kuniambia kwamba Mazonge ni demu wako wewe? Sikia. Ushaniharibia michongo yangu mingi sana unajua? Mpaka unafikia hatua unakuja kuingilia mapenzi yangu, unakuelekea ni kubaya. Nitakachokuja kukufanyia siku moja hautokuja kuamini. Sipendi huu shamba wako unaofanya huu.
Nani mlamba ukwaju?
Ina maana siku hizi sasa dogo umekuwa mkubwa hasa unakuwa na jeuri, yani unawadharau tu watu wakubwa kama sisi, si ndio? Wewe unajikuta nani? Hizo ni ndevu zisikutishe, hizo ndevu kama stika hizo nitishi kwa chochote wewe.
Kwa hiyo hizi ndevu zangu ni kama stika. Sasa kama ni stika ndugu yangu, ungefanya mpango na wewe ubandike za kwako. Ushaelewa? Alafu usikute mwamba sana, unavaa vinguo vya watoto wa kike hivyo hapo mara mbili si 22 vyekundu vyekundu unajikuta mwamba sana, si ndio? Sikia, michongo yako mimi si mind nakwambia. Mara nakuona mara kibao sana unanifuatilia. Leo pesa yangu ushaikimbiza hapa imeondoka kwa sababu yako wewe. Oya, ipo siku nyingine nitakuja nikuzingue na kupangilia hivyo. Sitaki mambo ya kijinga. Unavaa vipesi vya watoto wa kike hivi hapa unajikuta mwamba mwenyewe.
Alafu unajua unatamba kwa sababu una nguo, si ndio?
Wewe. Wewe.
Unashangaa nini?
Huyu jamaa wangu yuko wapi hapa?
We baba, tena koma kuniletea vichaa kwenye biashara yangu.
Mbona nashindwa kukuelewa imekuwaje sasa?
Amekuja malaya wake, sijui mke wake, akaanza kunitukana mimi. Tena bila wewe kukuheshimu. Sijui ingekuwaje hapa, ungeokota maiti leo.
Sasa mbona unanichanganya? Sasa atakuwa ameenda wapi sasa?
Mimi sifahamu ameenda wapi. Baba, unajisaulisha pesa yangu. Na hizo takataka zako naomba uzibebe. Utajua mwenyewe kama utakula, kama utamwaga, naomba uzibebe huko.
Sema wewe unagubu sasa tunapokuelewa. Yaani kila kitu imekuwa changamoto, hilo gubu nakwambia ukweli. Yaani wewe kila kitu imekuwa shida.
Yaani ungejua leo uliponikwaza.
Mimi nikwambie, wewe binti mzuri sana, lakini umpiti dada yako. Yaani dada yako ni mzuri zaidi. Oya, we acha, wewe dada yako chuma. Sema dada yako ana tabia mbaya tena chafu.
Mbwela, upo na mimi hapa afu unaongea habari za dada yangu. Mimi sipendi, unajua.
I'm sorry, yani kwa sijajua kama wewe upendi. Ila mimi lazima nimchane dada yako. Mchane yule aache tamaa dada yako. Yaani dada yako kama ataacha tamaa, basi wanaume wote hapa duniani hapa wote watamuona yeye mzuri. Wewe usije ukachukua tabia za dada yako wewe, unakuwa mbaya. Sijui umeelewa? Na wewe unatakiwa uwe mtu ambaye una mapenzi ya dhati kutoka ndani ya moyo. Zuchu kaimba, utachezewa, utachezewa, ukimaliza kwenu. Sasa wewe hapo nakwambia sawa.
Upo na mimi hapa unamtaja taja tu dada yangu. Mimi sipendi hizo tabia zako. Yaani sitaki, yaani ukiwa na mimi ongea na mimi. Habari za dada yangu mimi sipendi. Sasa msubiri yeye aje akusaidia hapa.
Sasa sikia sasa. Hebu nisikize basi. Hebu njoo kwanza wewe, nisikize. Ndio maana mimi nasema nyinyi wote nyumbani kwenu tabia zenu mbaya chafu. Alafu sikia wewe, ukiona mimi yaani wewe ukiona mimi usinizungumzishe, nitakufumua.
Nitakuumiza. Yaani sio kukuumiza tu, bora ufe kabisa kwa sababu hauna akili timamu. Hivi una akili sasa kweli wewe?
Yaani unaniacha ndani sina hata mia. Alafu unaenda kula kwenye vibanda vya mama ntilie, una kazi ya kutaka na wadada wasiokuwa na wanaume, wasioweza kujitambua kama wewe. Alafu mimi hapo unaniacha nashinda na njaa. Wewe akili unazo kweli wewe?
Lakini mke wangu, ungenipa basi nafasi ya kunisikiliza.
Hakuna nafasi ya kukusikiliza wewe. Na anaje kupa nafasi ya kukusikiliza aliyakuwa mwenyewe ni tairi ya kichwa chako hakifanyi kazi. Eh? Kipi ambacho utaongea mimi kitaniingia katika akili yangu? Bora shemeji ulivyofika. Shemeji, umeona urafiki yako huyu? Hana akili timamu. Yaani sidhani kama hata anajua thamani ya mwanamke huyu. Yaani hajui hata kufikiria, hata upeo kwa mwanamke hana. Leo siku ya tatu shemeji, huwezi amini, hata mia ndani ameshindwa kuniachia. Alafu hivi ninavyokuambia hata ndani sijaingia, nimemkuta kule kwa mama ntilie. Kwenye meza kumejaa vitu kibao, supu kala yeye, mandazi kafungasha yeye, mijuisi shemeji, yani mimaji ndo top top top. Alafu mimi nipo ndani na njaa kweli shemeji. Eh? Unashindwa kumshauri chochote juu ya maendeleo ya mwanamke wake na nyumba yake.
Shemeji, kwanza mimi niombe radhi kwa sababu inawezekana usiojua sawa na usikuagiza. Hayo yote ambayo unazungumza unamlia tu dhambi.
Kwa kweli. Mbona sijakukuta wewe pale? Nimekuta yeye na hivyo vitu nilivyovitaja hapo. Yeye ndo nimemkuta pale.
Shemeji, niamini basi mimi ambacho nachokwambia. Ni kweli tuna siku tatu ambaye nakuja hapa namchukua tunaenda kufanya kazi. Lakini bosi sisi hajatulipa hata mia nyekundu, pesa hajatugaia. Na hiko chakula ambacho nachokizungumzia unachokisema amekinunua bosi kwa hela yake. Kwa vile tumefanyia kazi yake vizuri na kazi ameipenda. Akatuweka pale tule chakula na akatugea pesa zetu. Ila kwa bahati mbaya kuna pesa ambaye iligoma katika masuala ya chenji. Kwa hiyo mimi nimetoka na bosi kwenda kuomba chenji. Na kuja pale simkuti. Na ukitaka kuliamini hilo, kuna vyakula pale ametulia bosi huyu amekataa kula. Ametia kwenye mfuko na maana aliweka lengo avirudishe, na kwa ushahidi shemeji, hivi hapa hivi. Unamhukumu bure tu shemeji. Ni hivi hapa. Kwa mwamba, mwanangu bosi ameelewa kazi na hela yetu hii hapa. Mimi ya kwangu nimeshachukua.
Shukrani ndugu yangu.
Sasa sikia. Kitu alichokisema, kesho panapo majaliwa anaweka mazingira yake sawa. Kama vipi anaweza akatuvutia uzi kwenda kumalizia kazi yake.
Haina noma kaka.
Poa. Shemeji. Bye bye.
Wewe demu. Njoo kwanza. Unajua wewe demu kila siku nakuona unapita hivi na hivi. Unajua nichanganya akili yangu. Sasa mimi naombi kwako.
Ha? Ndio wale wanaosema usipostaajabu ya Musa utastaajabu ya Firauni. Dunia simama mimi nishuke. Hivyo kifimbo umefikia tu ya kuniambia mimi hivyo? Kwa dunia inafika mwisho. Hivi unajua kama mimi nakujua vizuri. Yaani wewe nimekulea mimi mwenyewe, nimekubembeleza unavyojiona hapo, nimekutawazisha. Leo unajiona umekuwa wewe. Adolescence age ndio zinasumbua kiasi hicho. Wakuniambia mimi unanipenda? Sasa wewe mdogo wangu unaweza kunihudumia mimi unavyoniona? Utaweza kunikea wewe? Utanipa kitu gani hapo ulipo?
Sasa wewe.
Haya.
Hebu nisikize kwanza. Mimi wangu kila siku akiondoka akienda kazini, anaacha buku jelo. Na kuachia jelo asubuhi kanunue mandazi. Na kuachia jelo mchana kanunue sambusa. Na kuachia jelo jioni kanunue viazi. Hivyo uogopi? Yaani kwa mtu anarizika lazima utashiba wewe, yaani utanenepa. Vipi wewe?
Nitakupa jibu lako. Si unataka nikukubalie?
Eh?
Eh?
Sailata wangu we, habibi wa moyo wangu,
Niambie mume wangu.
Ukweli mke wangu sio siri. Kila miaka inavyozidi kwenda, wewe badala ya kukua ndo unarudi nyuma. Yaani namaanisha unazidi kuwa mbichi. Kama rangi hilo gauni lako hivyo, kijani kibichi. Utaniua, utaniua chibonge wangu.
Yaani mume wangu una matatizo. Haya, wapi tena asubuhi yote?
Ah, nakwenda kazini mke wangu. Si unajua kumekucha sasa. Natakiwa nikatafute mazonge yale yakue, selata yale anenepe apendeze.
Sawa, lakini usichelewe kurudi. Si unajua upweke unavyonisumbua.
Usijali, hilo nimeliweka katika ratiba ya moyo wangu kwamba ikifika saa 9:30 niwe nimesha back home.
Sawa, lakini mume wangu mimi shati ulovaa leo sijalipenda kabisa. Natamani hata kulichoma moto.
Ah, kuhusu ile shati kulichoma moto, usilichome moto. Ila wewe unatakiwa ufanye, usio unalifua. Maana ukilifua tu mimi nimelivaa kwa sababu mimi nalikubali. Ila sio kesi, mimi nikifika kazini kwa nalifua.
Unatoka wapi? Yaani hivi wewe mtoto wa kike usiyekaa nyumbani ukatulia. Hivi hujui kama watoto wa kike wenzio wanakaa majumbani kwao wanatulia? Wewe ni mtoto gani usiokaa chini ukatulia?
Ah, mama, nilikaa tu hapo nje, wala sikwenda mbali na hapa mbona.
Ina maana wewe ulikuwa nje. Haya, kipindi babako anatoka nje ulimwona?
Kwani baba ametoka? Kashaenda kazini.
Wewe si ulikuwa nje? Utakuwaje hujui kama babako ametoka au hakutoka? Wewe ulikuwa hapo nje. Ina maana hukumuona. Hebu nenda huko. Yaani hutulii nyumbani. Kaangalie kwanza.
Yaani mapenzi ulionipa jana, kesho nitarudi tena baby girl. Yaani mapenzi ulionipa jana. Wewe, oya, fungua mlango. Ah, takunya mimi hapa. Wewe mzee wewe. Sasa wewe dogo, mimi muda wote unapiga hodi, wewe ulikuwa wapi? Yaani mimi narudi babako na kupigia hodi, unakaa ndani, hujui jukumu lako.
Mwanangu, pombe hiyo haikufai. Unarudi nyumbani ukiwa uko tepe tepe kabisa, na ukirejea tena kurudi katika hali kama hiyo, mimi nakutia makofi.
Ah, wewe. Wewe nishakujua wewe hapo wewe. Wewe unaongea tu, unaongea, unazungumza, hujui unachokizungumza. Yaani wewe hapo kwa sababu hujui maumivu ya mapenzi ndio maana. Lakini kama ungekuwa unajua maumivu ya mapenzi wewe, hey, hey. Wewe usingesema hivyo wewe. Sasa mimi nitakunya hapo.
Ama kweli pombe sio chai. Yaani mtoto nimekuzaa mwenyewe wewe, leo unaniambia mimi sina uchungu wa mapenzi? Yaani mimi leo sijui mapenzi? Nimekuzaa mwenyewe wewe, leo mimi sijui mapenzi? Wewe ndio unayajua.
Wewe. Sasa wewe tukakwambia wewe unajua maumivu ya mapenzi wewe. Wewe hujui maumivu ya mapenzi. Ah, sawa. Basi mimi niseme kwamba nakubali. Nakubali, I'm not six kubisha, yani kubisha, yani mimi sibishi. Sasa nataka nikwambie au uniambie. Yani nipe sababu tatu zinazomfanya mwanamke anamsaliti mwanaume wake. Nipe sababu. Kama kweli wewe unajua mapenzi. Umekaa kimya. Yaani umekaa kimya, yani inamaanisha ishara kwamba wewe hapo hujui chochote, yaani ni fuvu tupu. Sasa sikia, wewe hujakuwa.
Lakini ukikua utajua kila kitu, yani utajua kila kitu. Na kuthibitisha hilo, ili wewe ulingane na mimi hapa, sawa? Nenda katafute demu mmoja mkali, demu mzuri. Afu kisha chukua huyo demu ukae naye, usubirie siku akikusaliti, huyo ndo utakuwa unajua mapenzi, sawa? Utafunga mlango.
Wewe, subiri hapa hapo. Haibu naona mimi. My dear. Kila siku napanga safari natoka nyumbani kwangu kuja kukufuata nyumbani kwako kufuata mzigo wangu sikukuti. Sasa leo kama Mungu tu, nenda utamkuta mja wangu na mimi ndo nishafika my dear. Nimefuata mzigo wangu.
Kachumbali shoga yangu. Mwenzio sipo sawa hizi siku, nivumilie siku mbili tatu, nikipata nitakuletea mzigo wako.
Sasa wewe kama ulikuwa unajijua hauko sawa, kwa nini usitoe miguu yako kuja kunifuata nyumbani kwangu? Nasubiri mpaka mimi nitoke nyumbani nije kwako kukufuata? Yaani leo nenda kachoe chochote kama zamana. Siko vizuri my dear. Nina hali mbaya, Mungu mwenyewe anajua.
Sina kitu cha kukupa kachumbali.
Yaani uzuri unanijua, sio mgeni wenu katika huu mtaa. Kila mtu ananijua, mtaa mzima ananijua. Nitaingia ndani kwako, chochote nitakachokikuta mbele yangu nitakichukua kama zamana. Upo? Kwa hiyo nenda ndani kafuate hivyo vitu. Yaani kanifuatie mzigo wangu niletee kilo safi, yani kiurahisi kabisa, nenda. Mbona haijatimia? Eh? Leo nakuachia. Yaani leo nakuacha salama, ila kesho nginja nginja mguu wangu mpaka hapa kwako kuja kufuata kilichobakia my dear. Upo?
Mama basi inatosha.
Watu hamlipi madeni mpaka msemwe. Hilo lione kwanza.
Mke wangu, najua nina hali ngumu sana ya kimaisha, na hii hali ambayo unaipitia ni hali ya kuvumilia, kwa sababu najua kuna wakati ukifika mambo yote yakaa sawa. Na kuna mchongo ambao sasa hivi naufuatilia na nimeshatuma maombi mkoani Geita, na kama unavyojua mkoa ule ni maarufu sana kwa uchimbaji wa madini. Kwa hiyo kuna mgodi kule na rafiki yangu anasimamia pale, na yeye ndo kila kitu katika huo mgodi. Kwa hiyo nimeshaandika barua ya maombi, nimeshatuma. Yaani muda wowote, wakati wowote, mambo yakiwa sawa tu, mimi na wewe hapa inabidi tuondoke.
Sasa mme wangu, sawa, mimi nimekubali, lakini kumbuka tulimpa mimba mtu mwingine kutokana na hali yako ilivyokuwa ngumu. Sasa ameilea kuanzia ikiwa changa mpaka hapa nilipo. Leo hii akija kujua au akija kusikia hivi itakuwaje na nitamwambiaje?
Mke wangu, hilo swala usijali, kwa sababu hata tukiondoka hapa yeye hawezi kufahamu. Itaondoka ni mimi na wewe tu, na itakuwa siri kati ya mimi na wewe, au labda wewe utaenda kumwaga.
Hapana, sitomwambia. Kuhusu swala la mama itakuwaje? Nitamwambiaje huko nyumbani?
Hilo ondoa shaka, mimi nitakwenda kuzungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Wewe kinachotakiwa tu hapo, wewe ujiandae. Wakati wowote nitakapopigiwa simu, mambo akiwa fresh kabisa, mimi na wewe tutaondoka.
Ah, kaka. Hali kwa sasa hivi ilivyokuwa sio poa. Sidhani kama hatutachukua majembe twende tukalime shamba.
Hebu acha uoga wa maisha ndugu yangu. Unajua haya maisha ukiapa nafasi ya kuyafikiria sana ndio yanakuumiza akili. Lakini ukitaka uishi kwa amani bila stress, wewe ishi nayo tu, usifikirie sana. Ukifikiria utapotea.
Nibla, ni bora lingekuwa ni tumbo moja. Matumbo mawili mzee. Hapa kichwa chote kinawaka moto. Nanga inapaa. Ukikosa hata 2000 mfukoni unajiuliza utaishi vipi. Hii inanitia sana stress.
Hilo nalo neno mzee. Na jinsi ninavyomjua mke wako alivyokuwa mkorofi, lazima upagawe. Lakini acha nikuulize kitu kimoja ndugu yangu. Wakati wenzako wanatafuta wanawake wastaarabu, wewe ulikuwa wapi? Lakini tuliache hilo, acha nipokee simu mara moja. Inakuwaje? Unyama ni mwingi babake. Usiniambie, kwa hiyo deal done. Basi unyama mwingi, sikia. Nipatie kama dakika 20 mimi nitakuwa maeneo hapo. Bila kuchelewa usiwaze, mimi natokea hapo. Poa poa. Sasa mzee, kuna mchongo fulani nitakusolve one time hapo. Tutapiga story baadaye, au sio?
Haina noma.
Karibu.
Mtoto mshenzi huyu. Yaani akimaliza kula tu ana tabia mbaya kweli. Hii tabia sijui lini ataiacha. Akija anakula, akimaliza huyo ndani kwenda kulala. Pendi kama nini basi. We Aisha. Hivi utaacha lini mwanangu? Utaacha lini hii tabia ya kukaa unakula unaacha sahani na mwananzi? Unaona vizuri kweli?
Umeanza hivyo bi mkubwa. Yaani vitu vidogo unataka viwe vikubwa.
Sasa mwanangu, mimi nakufundisha mwanangu. Karibia utaenda kukaa mbilini itakuwaje? Lazima nikufundishe ujue jinsi ya kuishi mwenyewe. Majirani watakuangalia tabia zako, watajua kama si hatujakufundisha mwanangu chochote. Na mtoto wa kike unavyotakiwa, ukimaliza tu kupika chakula chako, mwiko wako lazima uoshe, sufuria yako uikoshe vizuri, ing'ae, iweke hapo. Unamaliza kula unaosha vyombo vyako, ndio mtu unachukua maji yako unakoga, unapumzika. Lakini mama mwanangu, wewe ukimaliza kula tu sahani na mwananzi mwenyewe uko upo tu.
Sijawahi kuoshaga vyombo hapa kwako mpaka unaongea hivyo mama.
Na mtoto wa kike unavyotakiwa, ukimaliza tu kupika chakula chako, mwiko wako lazima uoshe, sufuria yako uikoshe vizuri, ing'ae, iweke hapo. Unamaliza kula unaosha vyombo vyako, ndio mtu unachukua maji yako unakoga, unapumzika.
Ndio maana sipendagi kujaga kwako kushinda. Yaani kija kushinda tu lazima maneno yatokee. Mimi hata sipendagi. Na siji tena kwako.
Na usije kwanza, usipokuja ndo utanimalizia bajeti, utanipunguzia hiyo bajeti. Virudishe ndani hivyo vyombo.
Yaani wewe bi mkubwa wewe.
Mimi sijapata kuona mtu mkavu kama wewe.
Haya, si nyumbani kwako shogangu.
Nirudishie vyombo vyangu ndani.
Ndio naenda kukupelekea.
Una taa yaani wewe ukikaa tu yani unakula unabwaga unageuza mimi kama mfanyakazi wako. Ala.
Wewe Mako, wewe. Unataka kukimbia wapi? We! Rudi hapa.
Aisha, sasa kwa nini mimi nikukimbie? Kwa bana kidogo nitaka ni
Hivi wewe baba unanichukuliaje mimi wewe? Kula unaona raha ila kula unaona kalaa eh?
Aisha, kwa nini mimi nikukimbie? Mimi nitakujisaidia tu hapo. Kwa nimegeuka nijisaidie, kumbe na wewe ndo unatokea unaniita. Kwani ukimbie lazizi wangu?
Yaani we baba wewe uliokosa haya wewe. Yaani sikukuzania kabisa kama utakuwa hivyo. Mzee mzima kisheti wewe. Unijui kama mimi chizi, mimi chizi tena chizi wa machizi. Milembe wananitambua, kuna kadi yangu nipelekwe leo kesho. Ah, nishangae. Yupo. Sasa nataka jambo hili uniambie kuhusu hii.
Tusifikie huko Aisha. Sikiza nikwambie. Unafahamu fika wewe ndo mwanamke ambaye ninakupenda katika moyo wangu. Wewe ndo habiti wa moyo wangu. Eh? Kwa nini tuwape watu faida? Kwa nini? Kwa nini univue nguo? Nisikilize nikwambie kitu. Naomba tena tukakae sehemu tuongee mimi na wewe vizuri. Tena ikiwezekana sio sehemu, twende nyumbani kwako kabisa tukakae tuongee. Hili swala tulimalize. Maana mwanangu huyo namtegemea, mwanangu kipenzi huyo namtegemea. Maana huyo ndo urithi wangu kwako. Eh? Na ninamuomba Mungu siku zote azae katoto kanafanana na wewe. Hata ikitokea bahati mbaya tu umenitangulia, basi nikimwona mtoto nikukumbuke.
Maneno yao hujaanza leo wala jana. Nishazoea maneno yako. Sasa wewe kumbe unijui na haunitambui wewe baba wewe. Nitakujazia watu.
Aisha.
Aisha nini?
Tusifikie huko my dear. Tusifikie huko. Sikia nakwambia, nimekwambia twende nyumbani. Leo na kuahidi haki ya Mungu.
Nashinda na wewe kutwa nzima na nalala kwako. Wallahi tena. Si unajua dogo dogo wangu. Na ninatamani unizalie mtoto afanane na wewe wallahi, hayo macho kakapua hivyo eh. Ila hata ikitokea bahati mbaya ukinitangulia basi mimi nikimwona mtoto basi nimkumbuke Aisha wangu. Usijali mke wangu.
Ilikuwa inalia vizuri tu. Mara nilipoizima nikaenda kwenye mizunguko yangu, nimerudi naiwasha na shangai wake. Sijui tatizo hapo ni nini.
Kwa kweli dada yangu, hapo tatizo sijalijua, kwa kuwa ni mtundu mtundu. Ingekuwa inawaka alafu haitoi sauti, basi hapo tatizo ningejua, lakini haiwaki. Sijajua hapo tatizo ni nini.
Ulivyonirekebishia siku ile, nikadhani pia unaweza ukalisolve na ile tatizo. Kwani wapi kuna fundi karibu nikaipeleke ili akaangalie nijue tatizo ni nini?
Hapo mtaa pili hapo.
We Mwashinge, kumbe unapotoka nyumbani kwenda kwenye mizunguko yako njiani ukaanza kutongoza wanawake, si ndio? Eh?
We dada, kuwa basi na heshima hata kidogo. Wewe hujui tunazungumza nini, unakuja tu unadakia.
Tena ukome. Wewe ndio wewe una heshima. Na sio heshima tu. Wewe una heshima na wanaume za watu. Kwani hakukwambia kama mwanamke mkorofi? Hakukwambia kama mwanamke ambaye anaweza kupigana? Hajakwambia eh?
Mke wangu, hebu kuwa na stara kidogo basi. Ungeuliza watu wanazungumzia nini na sio hivyo ulivyokuja.
Wewe. Tena wewe ndio usiongee. Nataka nikamezane na wewe nyumbani. Alafu na wewe dada, ukome kusimama na mwanaume wangu. Ukome kusimama na mume wangu, jiheshimu. Kwanza ngoja tukamalizane nyumbani. Twende. Hivi unajua kama unapenda kunichosha wewe? Eh? Mimi nilikuwa najiuliza kila siku ya Mungu, kwa nini mume wangu siku hizi umekuwa mvivu? Kila siku umekuwa mtu wa kuchoka mapema. Siku hizi mpaka zile kazi za ndani zinakushinda. Kumbe maskini ya Mungu, mume wangu unasimama huko na mijana mke mirefu la kuzidi mpaka umri. Kweli mume wangu?
Mke wangu, najua hata nikikueleza huwezi kuniamini. Mimi pale hakuna chochote kibaya ambacho nilikuwa nakifanya. Na ndio maana pale pale nikakwambia kuwa na stara kidogo, uliza nini tunachozungumzia. Ungefaidika pale pale. Sasa angalia, tunakuja leo kupishana kauli huku nyumbani. Sasa utaniamini kama nikikwambia yule dada alikuwa ananipa nani kazi ya kufanya? Ona sasa, yule dada siku moja tu nilimtengenezea TV yake sauti. Leo alivyoniona akajua bado tatizo naliweza, lakini tatizo limekuwa kubwa zaidi. Ni imezima, sio tatizo la kutoa sauti. Ndio kanikuta mimi pale namuelekeza kama aende mtaa pili pale, frame ya kwanza, frame ya pili kuna fundi TV aipeleke pale, wewe ndio umeingia sasa. Ndio maana nikasema pale pale, uliza, kuwa mstaarabu kidogo, uliza.
Lakini mume wangu, unajua kabisa mkeo nina madhaifu gani? Unajua kwamba nina uwezo wa kupitiliza na ninakupenda sana. Eh? Ninapokukuta kwenye zile reaction ninakuwa na vurugwa na pagawa. Basi nisamee mume wangu eh.
Na imani umeridhika.
Eh, nimeridhika.
Furaha ya moyo wangu ni kuona ukiwa na furaha. Kwa hiyo unaponiambia umeridhika, mimi moyoni mwangu baridi kabisa. Oh, sasa naomba niende nyumbani ili nikawaone na wao, maana najua watakuwa wamenimiss.
Unasemaje wewe? Urudi wapi na uende wapi? Hapa umefika baba. Hakuna mguu unayotoka hapa.
Lakini tambua toka mchana niko na wewe mpaka usiku. Watakuwa wanajiuliza maswali mengi kwa sababu sio kawaida yangu. Kwa tafadhali acha niende nikawaone. Tarudi hata kesho.
Kama wao familia na mimi si familia yako. Kwa hapa haung'oki. Yaani utalala hapa utaamka hapa. Na kuanzia leo ndo maisha yako yatakuwa hapa.
Huo ushari sasa.
Tambua umenipenda mimi ukijua mimi ni mume wa mtu. Na nilikuweka wazi, sijakuficha chochote kile. Basi hebu niache niende nikampe haki yake na yeye.
Ukileta ujinga tu, kesho nimetia miguu kwako. Mimi mwenyewe nyumba ya vioo napenda sana kuishi. Usione napenda kuishi kwenye hivi. Sipendi. Napenda kuishi kwenye maisha mazuri kama anavyoishi mkeo. Ukijichanganya baba, utanikuta nyumbani kwako nimefika. Na sitoki na mabegi yangu. Kwa uzuri gani pale alokuwa nao? Mpaka yeye akae kwenye nyumba ya vioo, afu mimi nikae kwenye nyumba kama hii na nilalie kigodoro hiki. Mimi mwenyewe sipendi maisha haya. Ila na force tu kwa taarifa yako. Ukijichanganya nimetia miguu pale na sing'oki baba.
Sio haki hiyo. Hiyo sio haki kabisa. Mbona unakuwa mkorofi? Si uniambie kabisa umeridhika. Basi mimi nalala hapa. Lakini haki ya Mungu, mimi nalala suruali yangu hivi hivi. Sifanyi chochote, nimechoka.
Utanipa tu.
Akupe nani?
Shoga yangu, hebu subiri. Sikia nikwambie rafiki yangu. Mimi naenda safari zangu, wewe naomba urudi nyuma.
We vipi? Mbona siku hizi sikuelewi? Umekaa na visilani na mimi kama ndio nilikutia hiyo mimba.
Sasa kuna ubaya gani shoga yangu hapo nilichokwambia? Mimi sitaki tu kwenda na wewe kuongozana huku, rudi nyuma. Hi? Vipi?
Nashangaa tu sasa hivi unavyokuwa na hasira na mimi. Kama nilikutia hiyo mimba au mimi ndo tunashare bwana siku hizi.
Aka. Sitaki tu kwenda na wewe huko shoga yangu. Wewe nenda tu.
Juzi nimepita maeneo yako nimesikia mama yako anakugombeza. Kwa kugombezea nini?
Yaani habari za mama nayo umeamua kuzileta hapa, si ndio? Yaani sikia nikwambie, sijui kukutana nani huko, bi mkubwa kaanza kumwambia kuhusu mimi mimba, sijui na baba wawili, sijui vipi na vipi, hata sielewi shoga yangu.
Mwenzio mimi mama yako alinibana. Tena kanibana kweli kweli, katia kwenye tight. Kaniuliza kusoma bwana zako wawili wenye mimba. Nikamwambia mimi sijui. Hivyo tu nilivyomwambia sijui akaondoka. Sasa kwenye pita pita zangu siku moja nimepita pale kwenu usiku usiku nikasikia unagombezwa shoga yangu. Tuambizane ukweli, hiyo mimba ya nani?
Kumbe shoga yangu umekuwa kizabizabina. Unajifanya hujui, kumbe wewe ndio itakuwa umemwambia mamangu. Ndio maana mamangu kule kaja kawaka kanigombeza vizuri tu, kumbe ndio mbea wangu wewe. Rafiki yangu kwa mnafiki kiasi hiko. Ah, ndugu yangu wewe, au ulienda kumwambia mama una ushahidi gani kama mimi nina mimba na baba wawili?
Kwa mimi ningemthibitishia nikakuuliza.
Mnafiki wewe, unajifanya hapo hata hujui, lakini umemwambia kila kitu nahisi. Na mama ningeendelea kumpeleleza angenitajia. Wewe umemwambia kila kitu. Mamangu sio mjinga yule. Afu acha umbea. Mbona mimi nina yako na nyamaza? Kwa nini unaenda kuyapeleka ya kwangu? Bora hata upeleke kitu cha maana. Wewe mwenyewe hujui kama mimi mimba ina baba wangapi? Ina baba wawili na huyo baba wa pili unamjua wewe? Afu sikia yangu ameshoga yangu. Nilikuamini kwa vitu vingi sana. Siri yangu yako yako yangu. Lakini sasa ulichokifanya sijakipenda na najua wewe ndio ulomfikishia bi mkubwa. Ila hapo tu unajifanya huelewi. Ila koma tabia yako hiyo shoga yangu. Ndio nishakwambia bwana, nenda bwana, huko tunakera.
Mazonge binti yangu,
Abe mamangu kipenzi.
Unajua babako hajarudi jana usiku, na sio kawaida yake kabisa kulala nje.
We mama, kumbe baba hajarudi toka jana.
Ndiyo, pia kila ninapompigia kwenye simu hapatikani. Najihisi kama nina hofu mwanangu.
Lakini mama usijali katika hilo. Mimi nadhani baba yupo sehemu salama. Kama kungekuwa kuna tatizo, tungeshapata taarifa. Isitoshe yule ni mtu mzima. Kwa hiyo usijali mama, sawa?
Sawa, basi ukimaliza kazi zako naomba uje chumbani uchukue simu kanitolee pesa.
Haya, usijali.
Mke wangu, kama nilivyokuambia mwanzo, lile jambo ambalo tulilizungumza, ule mchongo umeshatiki sasa hivi.
We kweli? Ina maana ndio tunasafiri hivyo mume wangu?
Sijawahi kukudanganya hata siku moja. Rafiki yangu ameshanipigia simu na akanieleza kila kitu kimeshakaa sawa. Kinachotakiwa ni mimi na wewe tufunge safari twende kule.
Kwa hiyo mume wangu, mimi najua kabisa mume wangu huna pesa ya kufikia huko. Tunaenda kuishi vipi? Maana huna hela. Tutapanga, tutaingia gesti, tutakuwaje? Yaani tutaishije labda kwa mfano mume wangu. Mimi nataka nijue tu hapo.
Usijali. Na nilishamweleza tena pia kwamba atutafutie chumba, maana mimi na wewe hatuwezi kwenda kufikia gesti. Na ukizingatia hali ya kuwa mimi na wewe ni mume na mke, japo hatujahalalishwa kisheria ya dini, lakini kiserikali ukishakaa baada ya miezi 3 tu tayari mke na mume. Na ukiangalia una kiumbe kingine kiko tumboni, na baba huyo mtoto ni mimi. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni kwenda kujiandaa ili tuianze safari rasmi.
Nashukuru mume wangu. Hapo tu ndo ninapokupendeaga. Matukio mengi nimefanya ili tu mume wangu uwe salama, yule bwege asijue chochote. Ila hapo tu kwa hilo ulichokifanya, Mwenyezi Mungu akutangulie, Mwenyezi Mungu akusaidie mume wangu upate zaidi ya hapo tunapoenda kuanza maisha.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa hiyo kinachotakiwa tu hapa uende nyumbani ukakunje kunje nguo zako, ujiandae na safari.
Dada, nimekuja leo hapa rasmi. Nataka unisikilize nitakayozungumza kuhusiana na mwanangu Mbwela. Mwanangu Mbwela sasa hivi kawa na tabia mbovu kabisa. Mwanangu kawa mlevi. Akirudi nyumbani yupo ndembe ndembe, pombe kibao. Sasa maisha yale si maisha mazuri. Mimi namweka chini na kumueleza, ananiambia kwamba kijana usipolewa basi ujana hujautumia vizuri. Kwa hiyo anaona bora aendelee na kunywa pombe katika ujana wake. Sasa dada, ninachokuomba ni kwamba umwite Mbwela uweze kuongea naye na kumueleza mambo ya maisha yanavyokwenda. Umueleze jinsi ya pombe, jinsi inavyofanya mtu kuwa maskini, kuwa lofa. Atashindwa kuangalia hata familia yake, atashindwa hata kujenga kibanda cha vyumba viwili vya kukaa familia yake. Kwa hiyo ninachokuomba mimi dada ni kwamba umwite uzungumze naye.
Basi mimi kaka, hilo limeisha. Mimi nitamuita, nitamkalisha chini, nitaongea naye, na kama kutakuwa kuna tatizo lolote, labda kuhusu habari ya labda nataka mke, maana kashakuwa yule, maana amekuja kwako mkubwa tu hapa, mimi nimeishi naye sana hapa, kaondoka balea.
Naam.
Kwa hiyo lazima yule atakuwa anataka mke labda, na vile maisha mnayoishi pale nyumbani kwako wewe na familia yako, na kwa kama kabano fulani hivi, ndio maana anaamua yani hajajiachia bado, ila mimi nitajitahidi kuongea naye. Yaani Mungu akijalia, akinikubalia, mbona kuna vimwali vingi tu hapa mtaani, watoto wazuri na adabu zao.
Yaani hilo ndo la maana sana hilo. Tatizo likiwa hilo tu, Tutamfanyia kila pilika. Atafute tu yeye mwanamke ambaye tutakayemwona kwamba anafaa. Sio atuletee mwanamke anapenda penda kuvaa vipensi, bwana vipedo. Amtafute mwanamke mwenye maana. Sisi tutakaa chini, tutamfanyia sherehe ya ndoa ili aanze maisha yaliyokuwa mazuri na kuachana na pombe. Kama atakuwa anaendelea na ulevi wake, mimi nitamtimua pale nyumbani.
Yaani hilo jambo ni la maana. Angalia mimi hasara niliyokula nyumbani kwangu hapa. Mtoto wangu huyu Aisha kanengeneka nilivyokuambia, huyu hapo sasa hivi mjamzito. Anaenda anarudi, anaenda anarudi. Saa hizi ndo kapata kichumba hapo amepanga, ndo kushinda kwake kuta niko naye hapa. Ndio tunagombana kutwa. Hasara watoto hawa kaka. Wewe acha tu. Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Mimi nitamuita, nitaongea naye. Hilo haina shida.
Mimi nitashukuru sana iwapo tutajitahidi katika kumnyoosha mtoto wetu.
Oya, Sunji, yani nisikilize nikwambie. Sikuwa natuma zile pesa wewe ili ushinde baa na hao wanawake zako na vitu kama hivyo. Yani nilikuwa natuma pesa kwa ajili ya kurekebisha hapa. Sasa hivi nimerudi, yani hiyo nyumba jinsi ilivyokuwa na nyasi huko ndani utafikiri nyumba ya nyoka yani. Fresh nitakucheki. Oya. Ndugu yangu mambo vipi?
Safi ndugu.
Vipi, unanikumbuka?
Hapana. Sifahamu.
Kweli siku nyingi kaka. Wewe si ndo yule unaitwa sijui nani nani, lakini mwisho jina lako ni Mwashinge.
Ya, ndo mimi.
Sasa unanisahau vipi mimi? Mimi si ndo nilikuwa kiongozi wako wa darasa. Naitwa Adu.
Ah, Adu.
Eh bana, siku ni nyingi.
Siku ni nyingi.
Vipi? Yani ni 1 0 au 0 1 alafu inakuwa namba ngapi?
0 na 1.
Vipi kwani unaishi mtaa huu?
Ah, mimi naishi hapo mbele hapo, nimepanga hapo mita kati hapo.
Ni jambo zuri. Unajishughulisha na shughuli gani rafiki?
Bwana ndugu yangu bwana, mimi sina mishe maalum. Sina mishe maalum maana ikitokea bwana fundi ujenzi napiga, ikitokea saidia napiga. Yaani mishe yote huwaga mimi napiga tu ili mradi mkono uende kinywani.
Kiukweli ni wakati mgumu sana kuishi mtu bila na kitu cha maana cha kufanya au kitu maalum, inakuwa inakupa wakati mgumu. Mimi niko na mishe zangu. Shule tulifeli, lakini kuna sehemu nikaamua kukimbilia, nikawekeza sana muda wangu na maisha huko, hatimaye nimetengeneza. Unaiona hii nyumba? Hii nyumba ni ya kwangu. Unaona? Sema kuna jamaa tu nimemkabidhi asimamie na anashindwa kuwa msimamizi mzuri, ila sio kesi. Na maisha hayo ni maalum sana, yaani mtu ukijipangia taratibu za kuishi, basi kuna vitu tu vinakuja. Unaona? Natamani nikushirikishe kwa sababu sina mtu mwingine wa karibu kumwambia, na ningekuwa naye nakwambia kweli, nisingekwambia wala nisingekufikishia jambo hili. Ningemwambia mtu wangu wa karibu kama ni ndugu au ni mtu mwingine yoyote, lakini kwa vile niko peke yangu na tuliishi vizuri hapo awali kama ndugu yako, inabidi nikushirikishe kitu kizuri. Si unajua kitu kizuri kula na ndugu yako. Bwana kaka, mimi najishughulisha na shughuli za migodini.
Ah, machimbo.
Unaelewa? Na chengine sio kwamba nafasi ipo kule. Hapana. Yaani mimi tu kwa hizi siku mbili tatu ambazo nitakuwa hapa, nitafute uwe ushaamua kwamba tunaambatana kwenda pamoja au la. Kaka, tuko sawa? Inabidi tufanye hivyo kwa ajili ya maisha. Au wewe unasemaje?
Ndugu yangu bwana, hilo la kuambatana bwana, sio kama sipendi huo mchongo, lakini kuna kitu ambacho kitanilimit kwa sababu ndugu yangu sasa hivi mimi na mke ambaye naishi naye pale nyumbani, na mke wangu ni mkorofi kinoma, yaani jambo dogo huwaga analifanya kubwa. Sasa nikimwambia sasa hivi natoka hapa naenda kupambana kama miezi 6, nyumba itawaka moto.
Ina maana Mwashinge, unataka kuniambia kwamba mkeo ana mamlaka sana ya kukuamulia nini ufanye kwenye maisha yako kuzidi wewe?
Sio kama ananiongoza, lakini the way jinsi nilivyokuwa naishi naye, yaani jambo dogo huwaga nalifanya hivi.
Yaani ukichanganya na wivu wake.
Yaani unajua mimi niliamini utaongozwa ukiwa darasani tu. Yaani watu watakuongoza, watakutangulia ukiwa darasani tu. Yaani mpaka maisha yako ya kawaida bado kuna watu wanakusimamia, hichi fanya, hichi usifanye. Sawa. Hayo ni maisha yako. Mimi siwezi kukupangia na ni mahusiano yako pia. Utachagua mwenyewe cha kufanya. Ila mimi kama ndugu yako nakwambia hivi, hii mishe uwaga inanibana sana. Uwaga najificha machimboni miaka 3, miaka 4. Nikibuka juu najenga. Nina nyumba mpaka nyingine nazisahau. Sijui umenielewa? Hapa kama tutaongozana hapo mbele tu kuna gari nimepaki. Nimeshindwa kuja nayo kwa sababu hapo kati kuna njia mbovu. Hiyo sio kesi. Ni hivi, utachagua wewe kwamba ufanye kitu ambacho kitakutengenezea maisha ambayo utasababisha hata shemeji mwenyewe umvute kama tutakuwa kule uje uishi naye, au mtengenezee maisha mazuri. Awe anakuongoza lakini mna maisha mazuri, sio kwamba anakuongoza alafu maisha mabovu. Umeelewa vizuri? Cha kufanya mimi sikulazimishi sana kuchagua maisha ya kuishi. Naomba simu yako uge namba. Hizi utanicheki ukiwa tayari, masaa yote mimi nipo. Na pia nikushauri kitu ni hapa. Nikushauri kitu kwa hizi siku mbili tatu ambazo nitakuwa hapa, nitafute uwe ushaamua kwamba tunaambatana kwenda pamoja au la. Kaka, tuko sawa?
Basi sawa, haina shida ndugu.
Pamoja sana. Tuko pamoja bwana.
Tuko pamoja.
Haya bwana.
Mguu ni wa kwako. Nimetoka kule nyumbani kwako ulipokuwa unaishi, sijakukuta. Nimejaribu kuwaulizia majirani zako, wakaniambia kuwa upo kwa mama yako. Ndio maana nimefika hapa. Na bila kujizungusha, kilichonileta hapa ni kukuuliza. Maana siku ile hatukuafikiana, tuliishia tu kulumbana, sikupata jibu sahihi. Ni kweli unatembea na mume wangu Makoko?
Ndio nina mahusiano naye.
Mahusiano yenu yana muda gani?
Ndio nina mahusiano naye, na mahusiano yetu ya muda mrefu tu, na hakuwahi kuniambia kama ana mke, na ndio maana nilikuja kwake kule.
Kwa hiyo unataka kuniambia hata huo ujauzito ni wa kwake?
Ndio ni wa kwake, kwani kuna shida? Maana alitaka nimzalie.
Basi sawa. Naamini nitakutafuta siku nyingine tuongee vizuri. Acha niende.
Sawa, karibu, muda wote utanikuta.
Asante. Nitakuja siku nyingine nikikuhitaji.
Kwa hiyo wewe Mchina siku hiyo pale ndio uliamua kurusha jiwe, si ndio?
Ya ndio ni mimi. Tena nilikusudia nimpige yule jamaa mweupe yule mweupe kama papai bichi yule.
Sasa kwa nini unataka kumpiga mwenzio? Je, ungemuumiza ingekuwaje pale? Hilo ni tatizo lako wewe.
Hilo la kumia angejua yeye mwenyewe. Yeye kwa nini asimame na demu wangu pale?
Demu wako nani hapa?
Si wewe mwenyewe au nani mwingine ambaye naongea naye hapa demu wangu?
Wewe koma. Wewe kweli akili hauna. Mimi toka lini nikakukubalia wewe Mchina? Au unahisi vile ninavyokutania mchumba wangu kadhani kweli? Hivi mimi nitoke na wewe kabisa? Unanionaje wewe Mchina? Hebu nipishe huko tena, ukome siku nyingine kuniona eti mchumba wangu kaniharibia sehemu zangu za msingi. Ovyo.
Mazonge.
Mume wangu, nimetoka huko kwa mlezi wa mimba hii, amenipatia kiasi kidogo tu cha hela, nikaona si vema, bora nikutie mume wangu tugawane, 5,000 wewe, 5,000 mimi, ili tu itukizi mahitaji kwa siku mbili hizi.
Mke wangu, nashukuru sana. Lakini kwa pesa ulionipa ni kubwa sana. Mimi nadhani tugawane pasu kwa pasu inakuwa sio vizuri. Inabidi wewe uzidi.
Kwa nini mume wangu mimi nizidi?
Na ukiangalia hali uliyokuwa nayo, hii ikiwa nyingi kwako ndio itakusaidia kwenye matumizi. Mimi 3,000 itanitosha sana.
Nakupenda sana mume wangu, yaani napenda sana unajali afya yangu.
Nitakupenda na inshallah.
Nyama.
Wewe
Umekaa lakini mzee kama una mawazo fulani hivi, yaani mtu ambaye uko deep sana emotional, unawaza kinoma, shida nini?
Ndugu yangu bwana, nimeenda zangu site kule kuchekicheki mchongo, leo hakuna chochote. Nikasema da, kurudi nyumbani mapema kule hakukaliki. Nikasema bora tu nikae hapa nipoteze poteze muda, kwa sababu ukirudi nyumbani kule saizi kunawaka moto. Yaani ukikutana yule mwanamke tayari akianzisha tembuli lake ndani ya kukaliki.
Najua balaa mkeo ndugu yangu. Mkeo ana balaa. Yaani uwezi ukapoa ukatulia mzee, nashangaa leo nakukuta uko hapa. Kweli umeamua kuja kupoa. Ila ni vizuri sana. Mimi sikutegemea kukukuta hapa. Najua ndio tukakaa tukapiga story mbili tatu, tushauriane moja mbili tatu, unyama mwingi.
Bwana, kuna michongo basi, si ndio hivyo tunazugazuga tu hapa maskani kupoteza poteza muda. Ili mradi siku ziende tuangalie riziki kama Mwenyezi Mungu atafungua kwa njia nyingine. Lakini kuna ushauri mwanangu nataka unishauri. Mshikaji wangu mmoja nilisomaga naye kitambo sana shule. Ule mshikaji nimekuja kuonana naye hapa juzi kati. Jamaa maisha yake yamebadilika kinoma. Ana nyumba, ana chumba kali na anafanya kazi mgodini. Sasa ameniambia kule kuna nafasi. Yaani sio kama kuna watu wanahitajika, ila yeye atanifasia nafasi mimi niingie kule nikafight. Lakini kinachoniwazisha ni ile timbili la mke wangu. Naanzaje kumwambia au natokaje?
Oa mzee, yaani kuna vitu vingine yani hutaki kuwaza. Yaani hutaki kuwaza kuleta complications zikawa nyingi. Oa, huo mchongo sio wa kupotezea. Kama mshikaji ameamua kukubless, ishi nao. Unajua sio kitu kidogo mtu anakuja kuleta mchongo wa mamilioni, kwa sababu ya mamilioni. Wewe ukitoka hapa kupotea mwaka miaka miwili ukirudi hapa, sio wewe huyu. Unaelewa? Alafu yule mwanamke huwezi ukaishi naye vizuri wakati huna pesa. Unaelewa? Yaani kama jamaa amekubless, wewe chomoka. Na cha kukusisitiza, usije ukasubutu kumwaga. Yaani usije ukamwaga mwanamke. Ukimwaga tutajaribia. Yaani bora utoke hapa kimya kimya, fika maeneo mpigie simu, wife, mimi nimechomoka. Nimechomoka, nimekuja kutafuta. Nikizipata nageuka. Ila leo hii ukisema umpangilie, bwana oh wife mwenzako nipata mchongo naenda mgodini kufight, nipate maokoto na kuletea. Oya, mwanamke mzee machozi kukaribu, atakaa atakulilia hivi. Akikulilia utakuwa na roho ya huruma wewe. Huwezi kuchomoka. Bora ufanye hivyo, utoke mazima, ukirudi hapa atafurahi. Serious.
Mimi nashukuru ndugu yangu kwa ushauri. Mimi nahisi utakuwa ushauri bora sana. Mimi nadhani niufanyie kazi.
Shikamoo baba.
Marahaba. Vipi mwanangu? Umekuja mwenyewe au umekuja na mamako?
Baba bwana. Sasa si mama nimekuja mwenyewe hapa.
Lazima nikuulize maana akili za wanawake mimi nazitambua sana. Unaweza kuwa umekuja naye afu kakutanguliza yeye kabakia nyuma huko ili wewe uje uniangalie kama mimi niko hapa kazini.
Nimemwacha nyumbani. Mimi niliagiza tu hapo kwa wakala. Nikaona bora nipitie hapa nije kusalimie baba. Lakini baba, mbona jana hukurudi nyumbani? Shida nini?
Mazonge mwanangu. Habari za kwa nini sikurudi nyumbani? Hizo habari natakiwa niulize mama yako. Sio wewe binti yangu. Sawa. Unatakiwa urudi nyumbani ili usije ukagombana bure na mama yako.
Sawa baba, ila leo fanya ujitahidi uwahi kurudi. Maana hata sisi huwa tunakumisi.
Usijali mwanangu. Leo nitawahi kurudi maana hapa tumekaa tu bure, umeme umetukatia hapa, hatuna kazi yoyote tunayoifanya hapa. Kwa hiyo nitawahi kurudi nyumbani. Tutakula wote chakula cha.
Haya sawa.
Salamu alaikum.
Alaikum salaam. Vipi hali?
Safi kabisa ndugu yangu.
Ah, nashukuru Mungu.
Bwana mimi nashukuru maana ujioni wa kwako.
Karibu sana.
Maana katika ndugu zangu wote ambao unawaona hapa mtaani inaonekana we kidogo una hekima na busara. Mimi nina jambo moja. Nina mchumba Lakini wewe mchumba bado sijamtolea barua. Sasa kwa taratibu zetu huwezi kukaa na mtoto wa mtu bila kumtolea barua. Sasa nimeona wewe kidogo una busara, nikaona nikufuate ili unisaidie nipeleke barua kwao.
Basi haina shida. Kwa hiyo mimi ndio niwe mshenga, si ndio hivyo?
Yeah.
Sawa sawa, mimi nashukuru. Naona umetazama, umeona mtu ambaye mwakilishi mzuri kule nitakuwa mimi. Na nitakuwakilisha vizuri, nitapamba sifa zako kadri ninavyokujua wewe.
Mimi nashukuru sana kwa kuwa umekuwa mwelewa. Nadhani hakitoharibika kitu, kila kitu kitakaa sawa. Na hili jambo mimi nataka nilifanye haraka iwezekanavyo. Sababu unajua tena mwezi unakaribia karibia, kwa hiyo ukikaa na mtoto wa mtu bila kumtolea barua, anaweza akapata tatizo, alafu ndugu zake asikuelewe. Hata kama yeye ni mwenyewe, huwezi kuenjoy kwenye mahusiano yako sababu utakuwa unakaa na mashaka tu.
Nashukuru.
Nashukuru sana.
Haina shida.
Haya. Haya bwana.
Makoko. Hivi Makoko, una maana gani? Mimi na wewe tumekaa ndani tunaongea, hatujamaliza maongezi unanyanyuka unaondoka. Ndio unanidharau ama?
Hivi Sailata, ni maongezi gani yasiyokuwa na kikomo? Sio umeongea, nimekusikiliza. Kila kitu tumeshaongea, tumemalizana ndani. Mimi sasa nawahi kazini. Saa ngapi sasa?
Ah, naona sasa umeanza kupata jeuri. Ina maana hiyo kazi ina thamani kuliko mimi?
Nisikilize. Hayo masuala ya thamani ya kazi na wewe vitu viwili tofauti haviingiliani. Mimi natakiwa niwahi, nina tenda za watu. Nina tenda za watu toka jana, watu wanahitaji leo kuchukua mageti yao. Hata kama bado na maongezi, si naenda baadaye ninarudi. Au mimi nahama nyumba hii?
Unamaanisha mimi nikae nikusubiri wewe uende kazini, urudi ndo tuongee? Naona umeshasahau. Hiyo kazi mimi ndo niliyokuweka kwenye hiyo kazi. Na mimi ndo mwenye hiyo ofisi. Sasa sijui unachokiongelea ni kipya. Naona unajisahau. Naomba funguo zangu.
Hivi wewe una shida gani kwanza? Unanisimanga mimi? Sasa funguo na kazi vinahusiana nini?
Makoko, naomba funguo zangu. Mimi si ndo mwenye ofisi? Naomba funguo zangu.
Wewe kumbuka una ofisi lakini ujuzi ni wa kwangu aisee.
Ujuzi bila pesa.
Unaenda wapi usipoanza kukaa ndani kwako ukatulia kama mtu ambaye hajala usiku? Unaenda wapi asubuhi tena?
Nimekuangalia ndani huku sijakuona. Kumbe ulienda chooni?
Usiniambie nimeenda chooni unanizalilisha. Nimeenda kwa wakala kutoa pesa. Ah, wapi mguu unaupeleka?
Kuna mshikaji wangu ule mzungu najua unamfahamu. Amenipigia simu sasa hivi kuna kibarua kidogo kimetokea. Kwa sasa hivi hapa mguu unavyoona nilikuwa naenda kuzungumza naye. Kazungumze na huyo bosi. Kama tutaelewana hiyo kazi tutaipiga. Kama hatujaelewana basi nitarudi nyumbani mapema.
Una uhakika na unachokisema? Nione kama kweli kakupigia simu leo. Sawa. Wewe nenda huko kwenye mizunguko kama unaenda kule kukutana na yeye, kama huyo mtu umemsevu mzugu tu, mradi umemsevu sawa. Ila jua kabisa leo sijisikii kupika. Yaani leo muda kuunguza vinyororo vyangu kwa ajili yako ndo sina. Nenda huko rudi na vipaseli vya chips. Ni ile nijilambe. Ukikosa chips chukua hata ndizi. Umeelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Mama, nadhani ujio wangu unafahamu.
Nafahamu, nadhani nilipigiwa simu na kaka alinifahamisha kuwa kuna mgeni atakuja, lakini sijakufahamu bado. Sijawahi kukuona.
Basi mgeni mwenyewe ndio mimi. Kuna binti yako hapa anaitwa Aisha na ana ujauzito. Basi ule ujauzito mimi ndio muhusika. Kama ulikuwa unasikia gamba gamba gamba, basi mimi ndio gamba mwenyewe.
Wewe ndo baba mkwe mwenyewe kumbe. Karibu babangu. Nilikuwa nasikia tu gamba gamba, lakini sijawahi kukuona. Karibu sana.
Jambo kubwa lililonileta hapa ni kujitambulisha. Nilikutana na mjomba kipindi niko naisha barabarani, na alivyotuona tu ikabidi atushike mkono ili twende tukalimalize jambo kwa upande wake yeye. Lakini pia nilipofika pale nikaona si vyema kulichukulia haraka hili jambo ingali sijakuona we mama. Kwa hiyo nikashauriana naye nikamwambia ngoja kwanza niende nikaonane na mama, kisha taratibu zote zitafuata. Na ndio maana leo hii nimekuja hapa.
Mimi nadhani umefanya jambo jema sana kujitambulisha na kujitokeza kama hivyo. Kijana kama wewe, vijana wengi sana wakimtia mtoto wa mtu mimba utakuta yani kwanza yani sio wepesi wa kujitokeza kama wewe jinsi ulivyojitokeza. Kwanza utahangaika kumtafuta, yani utapata shida kweli jinsi mpaka ukimpata wewe mzazi umeshachoka. Unaona? Na mimi nashukuru sana kwa ujio wako babangu, karibu sana.
Ni kweli mama, lakini mimi sio miongoni mwa hao vijana ambao wana tabia kama hizo. Mimi ni mtu ambaye najielewa na binti yako nampenda kweli, na ndio maana leo nimeamua kuja kujitambulisha. Na kitu kingine nilikuwa nina ombi, maana mimi nimepata kazi mkoani. Kwa hiyo nilikuwa naomba yule binti nisafiri naye, kwa sababu akiendelea kukaa hapa itakuwa changamoto kwenye upande wa huduma.
Ah, baba, mbona naona unanipa mtihani mgumu, kwa sababu yule hali yake sasa hivi isingekuwa vyema wewe umchukue kuondoka naye, ungemuacha kwanza ajifungue, atengemae mwili wake sawa sawa. Basi baba, ukija sisi tunakukaribisha tu, na itakuwa jambo jema baba akishajifungua na akimaliza 40, basi unaruhusiwa baba kuja kuoa tu moja kwa moja, unaondoka na mke wako wa halali. Unaonaje baba?
Ni kweli mama, ushauri mzuri sana. Nashukuru kupata mama bora kama wewe. Sasa mama, nikitaka kuja kuleta barua ya uchumba, ni nani ambaye anayehusika kupokea hiyo barua?
Kutokana na taratibu zetu na sheria zetu za kidini, kutokana huyu binti yangu mzazi wake alishatangulia mbele za haki. Kwa hiyo nimebaki mimi kama mimi. Kaka yangu ndio atachukua nafasi ya kupokea mahari na kumsimamia kama baba, kumuozesha.
Nashukuru kupata mama bora kama wewe.
Amina mwanangu.
Basi kila kitu kitakaa sawa endapo nitakapokamilisha vitu vyote ambavyo vinavyohitajika kisheria.
Ah, sehemu wewe.
Naam, niambie.
Shwari, vipi? Mbona hai hai hivyo?
Ah, sio hata kuwema mwenzangu.
Ah, kuna nini bwana?
Ni huyu ndugu yako. Toka alivyotoka jana hajarudi nyumbani, hajanipigia simu kunipa taarifa yoyote, hajanitumia pesa kusema bwana mke wangu mimi nitafanya. Yaani hajafanya chochote. Hapa nipo nina stress, nimeshazunguka huko kote mpaka Masantula kule sokoni kote nimezunguka. Site zote anazofanya kazi nimepita kumtafuta.
Shem bwana. Unajua nini? Mimi najua wivu nakusumbua. Yaani wivu nakusumbua, unampenda sana rafiki yangu. Ah, unajua ndugu yangu mimi ni mtu mstaarabu sana, namuelewa pia ni mtu mzima. Sasa sidhani kama itakuwa sahihi kwako wewe kuweza kuhangaika hivi kumtafuta huku na kule, wakati tunafahamu kabisa yule alikuaga anaenda kazini, si ndio hivyo? Sasa inakuwaje leo hii unaanza kuhangaika? Mimi naamini ni mtu mzima yule, anajua anachokifanya. Ataenda huku, atazunguka anapozunguka, lakini mwisho wa siku lazima atarudi kwako. Kwa hiyo hutaki kuwa na wasiwasi kabisa. Alafu kwa kufanya hivyo inakuwa kama unamchulia, unajua eh? Kwa hiyo usifanye vitu kama hivyo.
Yaani shemeji, hii tabia aliyoleta sasa hivi hajawahi kunionyesha hata siku hii, hata siku moja. Yaani haijawahi kutokea yeye akalala nje ya nyumba yake. Hata awe ametingwa kiasi gani, lazima pale nyumbani arudi. Sawa, tuseme ndo kabanwa na kazi. Ashindwa hata kunipigia simu. Yaani kusema tu mke wangu bwana mimi nimetingwa leo sitorudi nini, anashindwa.
Shem, nisikilize bwana, nisikilize kwa makini. Huyo mtu ni mume wako na ni mtu mzima anajielewa, sawa? Narudia kusema tena, alikuaga, atarudi. Cha msingi sasa hivi naomba nenda nyumbani, tulia. Mimi nakuahidi nitamtafuta popote pale, hata kwa baadhi ya marafiki zetu wengine nitawaulizia kama amepata kazi sehemu nyingine. Si unajua kuhangaika, Tunapiga overtime na wakati mwingine kwa ajili yenu nyinyi, tunataka mpendeze, mvae vizuri. Sasa wewe nenda nyumbani. Nenda nyumbani, mimi nitafanya utaratibu wote wa kumtafuta, alafu nikimpata au kama sitampata pia nitakuja nikupatie taarifa.
Basi haina shida. Wewe jaribu kuwasiliana naye. Kama atakupokelea simu zako au utampata hewani, mwambie kwamba basi anipigie tu kunitoa wasiwasi. Yaani mimi na ukorofi wangu wote, lakini nisipomuona tu mimi moyo wangu unaniuma vibaya mno.
Usijali, usijali. Na kwa hiyo nitafanya hivyo.
Aya, sawa, kwa heri.
Mambo.
Safi ndugu wangu, naona siku hizi vinyamanyama vimeanza kukutoka eh?
Kachumbari, ujeshe tu mambo yako mpaka leo.
Ha? Naachaje kwa mfano? Wewe unahisi Jasiri anaacha asili yake? Siwezi nikaacha hicho kitu kinanizunguka kwenye damu. Upumbavu, upumbavu na mimi, ukorofi, ukorofi na mimi, ubamsa, ubamsa na mimi.
Aya bwana, mimi nishakuzaa vipi mbona huonekani?
Nimefungiwa shogangu, nimeolewa sasa hivi, nimetuliza mapepe, nimetuliza akili, nimetuliza kichwa. Nimefungiwa ndani kama kuku anataka kutaga mayai.
We, usiniambie kama umeolewa shoga yangu. Haya mbona ndio yenyewe kimya kimya.
Ah, haukuwepo. Sasa kama haupo mimi nafikiri mimi ningefanyeje? Wewe haupo. Mawasiliano na wewe sina. Simu yenyewe kutumia kwa nadra. Nikitaka kuongea na mama, bwana mpenzi wangu naomba simu, haya. Nataka kuongea na mtu, mume wangu simu napewa. Namba yako ni, yani namba yako wewe nike kwenye simu ya mume wangu najitaka.
Haya bwana, hongera ndoa njema. Haya vipi unaelekea wapi sasa hivi asubuhi asubuhi?
Wewe acha tu ndugu wangu. Naenda huko kumtafuta mume wangu.
Mbona umenishtusha? Mamako amefanya nini?
Yaani ana siku kadhaa hajarudi nyumbani. Na mara mwisho kaniaga naenda kufanya kazi. Na sio kawaida yake kutokurudi nyumbani. Sawa basi asirudi nyumbani. Hata kunipigia simu ameshindwa. Hatujagombana, hatuna bifu lolote. Kaniaga kwa usalama usalimini, mke wangu naenda kufanya kazi sehemu fulani ila nitarudi baadaye kama tu mambo yakienda sawa. Kimya mpaka sasa hapa nimevurugwa. Usione naongea nacheka na wewe, yani akili yangu inanizunguka muda wote. Mume wangu, mume wangu. Mume wangu moyo. Nikisikia tu hata mtu anagonga hodi nifanya pa, mume wangu kaja. Nikisikia tu yani hata nikisikia bodaboda imesimama mlangoni najua mume wangu karudi. Yani hapa sielewi. Siwezi kukaa, yani siwezi kuvumilia jamani. Acheni tu nimsake.
Mbona unipa taarifa ambazo zinanichanganya, ni za ghafla. Vipi umetoa taarifa sehemu yoyote?
Hapana.
Mako mwenyewe hata simjui, hata kama nikipishana naye hapa siwezi kumfahamu.
Basi sawa ndugu yangu. Siku nikipata muda nitakutafuta, nitakuja kwako nipajue, tutaongea vizuri.
Samahani mama.
Naam.
Mimi kuja kumuulizia Aisha. Sijui nimemkuta.
Aisha baba. Aisha hapa siku nyingi hayupo hapa nyumbani. Aisha alimpata mwenzie akafunga ndoa. Ubaya zaidi yule baba ni wa mkoani. Walivyomaliza kufunga ndoa akachukua mke wake akaondoka naye mkoani. Kama utakuwa unampigia baba simu yake Aisha haumpati. Basi alivyofika kule mkoani yule mwanaume akaivunja ile line akamsaidia line mpya. Kwa hiyo hata mimi nikimtafuta mwanangu kumpigia simpati, mpaka nimpigie yule mume wake ndio napata mawasiliano ya Aisha.
Mama, unachosema ni kweli? Tafadhali kama yupo ndani naomba niitie Aisha.
Yaani mwanangu, ninachokuambia amini. Mwenyezi Mungu shahidi. Aisha yuko mikoani.
Basi naomba unisaidie namba ya mume wake tafadhali.
Baba, kwa namba itakuwa ngumu kwa sababu wewe sijakufahamu nani yake Aisha. Naweza nikatoa namba ikawa hatarishi kwa mwanangu. Nisamehe mwanangu.
Aisha ameamua kuolewa na mimba yangu.
Shemeji, kwanza mimi nikupe pole sana kwa usumbufu, lakini pia samahani sana kwa yote niliyofanya. Najua nimekukosea. Kiukweli leo nimeamua niwe muwazi tu. Mimi nafahamu wapi Mwashinge alipo.
Shem, unataka kuniambia Mwashinge alikuwaga wewe?
Kama unavyojua, Mwashinge mimi ni rafiki yangu sana, na mengi huwa tunayapanga pamoja, kushauriana pamoja. Kwa hiyo mara ya mwisho alinifuata kuja kuniomba ushauri, na ushauri wa kuja kuniomba ilikuwa ni kuhusiana yeye na rafiki yake ambaye walishasomaga pamoja zamani sana huko. Rafiki yake akampatia mchongo wa pesa nyingi sana. Kwa hiyo mimi baada ya kusikia ule mchongo sikuona sababu ya kuweza kumshauri tofauti. Na baada ya kuona hali ya maisha yenyewe jinsi ilivyo mtaani sasa hivi pagumu sana, niliamua kumshauri, bwana, cha kufanya wewe nenda ka focus kutafuta pesa, ka fight, kwa sababu niliamini kabisa kwamba akitoboa yeye atakuja kukomboa familia yake na wewe pia utaishi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo nilimshauri aende tu. Kikwazo kilikuwa ni kwako wewe. Aliniuliza, je, akikuaga wewe utamruhusu? Na kwa jinsi tabia zako zilivyo, wewe ni mkorofi sana shemeji yangu, sidhani kama ungeweza kumruhusu. Kwa hiyo tulishauriana kwamba aondoke kimya kimya bila kukuaga, na ndio kosa kubwa ambalo nilifanya. Lakini ukiachilia mbali hilo, pia nilikudanganya kwamba sifahamu alipo. Kwa hiyo naomba sana uniwie radhi kwa hapo nilipokosea, ila kiukweli nafahamu Mwashinge wapi alipo.
Kwa shemeji, unataka kuniambia unajua Mwashinge alipoenda, si ndio? Na kama unajua Mwashinge alipoenda, kwa nini ile siku ambayo nimekutana na wewe kukuuliza ulinificha? Ulikuwa na maana gani? Kwa nini haukuniweka wazi? Ulikuwa una nia gani? Au ulikuwa una lengo gani? Ina maana ulikuwa unataka mimi nijicholeshe huko mitaani kwamba mimi namtafuta mume wangu. Mume wangu kanikimbia, si ndio? Unajua kabisa yeye ndo mtu ambaye namtegemea. Sina kazi hapa mjini. Sina ndugu wa kunisaidia. Sina rafiki wa kusema huyu rafiki yangu kindakindaki naweza nikamwambia shida yangu akaniangalia. Ni yeye peke yake Mwashinge. Japokuwa mimi namkolomea, nagombana naye, namuonea, lakini yeye ni msaada wangu mkubwa sana. Na ndio maana nilipoona hajarudi nyumbani, nilifanya uamuzi wa kuanza kumtafuta. Kwa sababu mimi najua nafasi yake kwangu. Najua umuhimu wake, najua na hasara zake. Na ndio maana nilikuuliza kwani usingeniweka wazi?
Naomba sana uniwie radhi kwa hapo nilipokosea, ila kiukweli nafahamu Mwashinge wapi alipo.
Mimi nimekuelewa. Ila shukuru Mungu tu ulitanguliza msamaha. Bila kuomba msamaha, basi hapa kingekuwa ni kingine. Kwa sababu hapa mimi sio mgeni wenu. Afu nimekuheshimu kama shemeji yangu. Mimi sipendage mtu wa kucheza na akili yangu. Huko kote nimeshajicholesha kote huko. Kila mtu ananisema kwa namna yake.
Mimi niseme asante sana kwa kunielewa, lakini usione kama nimefanya makusudi. Nilifanya vile sio kwa faida yangu, bali ni kwa maslahi yako wewe na yeye pia. Sawa, jaribu kuwa mvumilivu kwa kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia sasa hivi. Kuwa mvumilivu tu, ila wakati ukifika, mimi na imani utakuja kuona manufaa ya hiki ambacho tumefanya leo hii. Lakini pia najua hali ya maisha ni ngumu sana na hauna msaada wowote kwa sasa hivi, ila mimi nikiwa kama shemeji yako, unanifahamu vizuri. Sio kwamba ninacho kingi sana cha kukupatia, lakini kama utapata changamoto yoyote kuhusiana na ugumu wa maisha, umekosa pesa ya chakula, mimi nipo. Unafahamu wapi kunipata. Namba yangu unayo, nipigie, nitakusaidia.
Upo utanisaidia kwa kile nitakachokihitaji. Shemeji, hizo kauli zako umezisikia? Sawa, unaweza ukanisaidia kwa kila kitu. Je, unaweza ukakaa ile nafasi aliyokuwa anakaa yeye? Unaweza ukakaa pale tu kwenye ule mfumo ambao nilikuwa nimeshaujenga kwake?
Kama utaweza ni sawa.
Karibu.
Sasa mbona unataka kunifungia geti wakati mimi nataka kuingia ndani kupumzika?
Nahisi wewe ni mwepesi wa kupoteza kumbukumbu. Umesahau ulichokifanya asubuhi humu ndani?
Salata mke wangu. Yaani wewe bado una mambo yale ya asubuhi. Mimi mwenzio nimeshasahau. Na ndio maana moyo wangu mimi siwezi kabisa kulimbikiza chuki. Hebu niache mimi nikapumzike, nimechoka sana.
Nadhani ningekuwa mke wako kweli, ungekaa ndani tukaongea na tukayamaliza, na usingekuwa na jeuri ya kunirudishia funguo. Lakini kwa kuwa ulionyesha ile dharau, ina maana unapo sehemu ya kwenda na ndipo ulipotoka. Kwa hiyo kwa ushauri wangu tu, unaweza ukarudi ulipotoka.
Sasa mimi hapo kosa langu ni nini Salata? Kosa langu ni kutia agizo lako mimi nikukabidhi funguo au kosa langu ni lipi? Mbona kama unanionea hivi ile? Hebu acha masiala basi. Mimi niache niingie nipumzike. Ndio maana leo nimeamua kurudi mapema. Kama ulikuwa na maongezi yoyote yale, tukae tuongee tuyamalize. Mivutano ya nini? Maisha malumbano wapi na wapi?
Sikiliza nikwambie Makoko, kila kitu kina mwanzo na mwisho, na kitu chochote huwezi ukionea thamani yake kama ukiwa nacho, ila kikisha toka kwako ndo utaona kama kina thamani. Sasa sikiliza nikwambie, mimi naomba ungenyoosha tu miguu yako ukaenda huko ulikotoka. Kikubwa ni kukabidhi tu mizigo yako ama virago.
Salata.
Sijisikii kupigizana kelele na wewe.
Salata, hebu nifungulie mimi niingie ndani basi. Hebu acha masiala. Huyu amezamilia eh.
Mizigo yako unaweza ukaenda.